Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza tumewaiteni leo kwa ajili ya kuzungumzia swala la taratibu tutakaotumia katika ununuzi wa zao letu la korosho katika msimu wa mwaka 2019-20. Sasa kama sote tunavyokumbuka, mwaka jana kulikuwa na changamoto kubwa ya soko la korosho, yani minada ile tulipoiendesha awali ilionyesha kwamba bei zilikuwa ziko chini sana na zikafanya kwamba wakulima wa korosho washindwe kuuza korosho yao. Na kutokana na changamoto hiyo ilitufanya serikali tuamue kwamba korosho yote ambayo ilikuwa imezalishwa katika msimu huu tuamue kuinunua kwa kutumia bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko ambayo ilipewa dhamana ya kununua kwa niaba ya serikali. Lakini lengo la pili la kufanya maamuzi hayo lilikuwa ni kwamba kama nchi tunataka kutekeleza azma ya kuwa nchi ya viwanda, na hivyo tulikuwa na utaratibu kwamba lazima viwanda vyote ambavyo vilikuwa vimejengwa vifufuliwe ili viweze kufanya kazi ya kuongeza thamani ya zao la korosho, yani kubangua korosho yote hapa nchini. Sasa mtakumbuka kwamba wakati tulipoenda katika hilo zoezi, utekelezaji wake, tuliona kwamba tulikutana na changamoto nyingi na hivyo hatukuweza kwenda kama tulivyotarajiwa. Lakini kwa upande wa serikali tuliamua wizara tano ndio zilipewa jukumu la kusimamia msimu wa korosho wa mwaka 2018-2019. Wizara hizo ambazo zilikuwa zinaongozwa na wizara ya kwangu ambayo ni Wizara ya Kilimo, lakini wizara ya pili ilikuwa ni Wizara ya Viwanda na Biashara, wizara ya tatu ilikuwa ni Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini wizara ya nne ilikuwa ni Wizara ya TAMISEMI na wizara ya tano ilikuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Sote kwa pamoja tulishirikiana katika kuhakikisha kwamba tunaunda kamati maalum iliyosimamia zoezi la uuzaji la ununuzi wa korosho yote kutoka kwa wakulima, kuikusanya, kuisafirisha na kuiweka katika maghala. Hilo zoezi tumelifanya vizuri na ninaamini tulilifanya kama tulivyotarajia. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi ya ujasiri, maamuzi makubwa aliyoyafanya mwaka jana kuhakikisha kwamba serikali inaingilia kati kwa bei ya korosho ili kulinda maslahi ya viwanda vyetu, lakini pia kuwalinda wakulima wa zao la korosho. Mtakumbuka wanahabari kwamba tuna mazao mengi yako zaidi ya 85, lakini serikali iliweka mkazo katika kulisimamia zao la korosho na kuwasaidia wakulima hawa kupata bei nzuri, ambapo tulinunua kilo moja katika ile korosho daraja A kwa shilingi 3,300, bei ambayo ilikuwa ni kubwa kulinganisha na bei zilizokuwa zinapatikana katika soko la dunia. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na nampongeza kwa kweli kwa ujasiri mkubwa aliofanya. Lakini katika maamuzi hayo pia yalifanya hata tasnia ya korosho duniani ianze kuwa na mtazamo tofauti na utaratibu uliokuwepo nyuma. Moja ya jambo ambalo lilijitokeza katika mkutano ambao mimi mwenyewe nilihudhuria kule Abu Dhabi pale, mkutano wa wadau wa korosho, kutokana na changamoto zile ambazo waliona Tanzania tumefanya, waliamua kwamba sasa tuanzishe bodi ya kusimamia zao la korosho duniani ambayo ilikuwa haipo, na ikaundwa secretariat kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huo na kuja kuzindua ili watengeneze katiba ambayo itakuwa inaongoza tasnia nzima ya zao la korosho. Inatokana na maamuzi hayo. Lakini pia kutokana na hiyo Umoja wa Wazalishaji wa Korosho Afrika, yani African Cashew Alliance, waliamua kwamba mkutano mkubwa wa kimataifa wa Afrika ufanyike Tanzania ili kudhibitisha Na kuunga mkono maamuzi ya serikali ya Tanzania ya yale ambayo tulikuwa tumeyafanya katika ule msimu. Kwa hiyo mkutano huo utafanyika Novemba mwaka huu, na nafikiri tarehe tulishazitangaza pale awali, utafanyika hapa Tanzania, ambazo zinatokana na juhudi hizo. Lakini sanjari na hilo, pia katika mwaka huo huo tumeweza sasa kuhakikisha kwamba baadhi ya viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa sasa vimefufuliwa na vimeanza ubanguaji. Ubanguaji wa korosho. Mwaka huu hatukufanya vizuri sana kwenye ubanguaji, lakini tumeanza. Wanasema maisha ni safari. Kwa tumeanza, viwanda vingi vimeanza kufanya kazi, vilipewa malighafi, vimebangua na vingine vinaendelea kubangua. Tuna imani katika juhudi hizi basi zitaweza kufikia ile adhima kubwa ambayo tulikuwa nayo kama serikali ya awamu ya tano, kuhakikisha kwamba tunajenga nchi ya viwanda, tunaongeza thamani mazao yetu, tunaongeza ajira kwa watu wetu, na hivyo kuweza kufikia yale tuliyokuwa tunatarajia. Kwa hiyo mimi naamini maamuzi yetu ya mwaka jana yalikuwa ni maamuzi sahihi na ambayo sasa yanaleta mageuzi makubwa katika tasnia hii ya korosho. Sasa kumekuwa na maneno mengi kwamba sasa je, mwaka huu utaratibu utakaotumika ni upi? Kwa tumeona kwamba leo sasa tuwaite ili tuzungumzie utaratibu ambao tunategemea kuutumia kwa mwaka huu, kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Baada ya kupata uzoefu wa mwaka jana, tumeamua kama serikali kwamba tutakuwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tutaendesha minada ya wazi. Tutaendesha minada ya wazi. Ni kama ile minada iliyokuwepo siku za nyuma, lakini sasa itakuwa ni minada ya wazi, minada ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anaweza kushiriki, anaweza kuona kinachotokea katika huo mnada. Itakuwa ni minada ambayo tutaiendesha nchi nzima na duniani kote. Maana yake mnada utakuwa unafanyika Tanzania, lakini wanunuzi wanaweza kushiriki kokote waliko, awe India, awe Vietnam, awe Czechoslovakia, awe Marekani, awe Europe, awe New Zealand au Australia, kokote aliko anaweza kununua kwa utaratibu ambao tutakuja nao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunakuja na utaratibu mpya wa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu kwanza vinapewa nafasi ya kununua malighafi zile zitakazotumika katika kuongeza thamani. Kama sote tunavyojua, viwanda vyetu kwa muda mrefu vilikuwa vinashindwa kufanya ubanguaji kwa sababu vilikuwa vinashindwa kwanza kushindana katika bei, lakini la pili walikuwa hawana vifaa au storage facilities za kuwasaidia kwamba wanunue mzigo wa mwaka mzima alafu wautunze kwenye maghala. Lakini tatu, walikuwa hawana fedha za kutosha kuweza kununua mzigo wa mwaka mzima. Kutokana na hiyo basi, tumeamua kwamba tutatoa uzito na upendeleo wa makusudi kwa wenye viwanda kwanza kupewa kipaumbele cha kupewa mzigo wa kwanza, ili waweze kuhakikisha kwamba kila mtu kwa kadri anavyohitaji apate malighafi za kutosha kwa mwaka mzima. Kwa kufanya hivyo basi itatusaidia kama nchi kwanza kuongeza thamani, lakini pili kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajira nyingi hapa nchini, na hilo itakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Kwa hiyo basi tutakachokifanya katika minada hiyo, katika minada ambayo tunategemea sasa msimu tunauzindua rasmi tarehe, nafikiri tarehe 30, tarehe 30 mwezi huu tutakuwa na mkutano wa wadau wote wa korosho utafanyika hapa Dar es Salaam, ambapo tutakutana sasa kuwaeleza taratibu zote, namna tutakavyoendesha, namna tutakavyosimamia kwa kipindi hicho. Lakini katika kipindi hiki tunachotaka kuambia mtu yoyote, kampuni yoyote iliyoko ndani, iliyoko nje ya nchi, iliyoko kokote, basi anayetaka kushiriki katika minada tutakayoiendesha kununua korosho zetu za Tanzania, ni kipindi cha kuanza usajili kwa kuingia katika mfumo wa kompyuta wa Wizara ya Kilimo. Wanajisajili kwamba mimi mwaka huu mimi nitashiriki katika minada ya kununua korosho, na wataonyesha huko huko kiasi cha korosho ambacho yeye atahitaji.
Ambacho anakihitaji, yani kwa upande wa tani, ambacho hataonyesha ni bei, bei hataonyesha, lakini ataonyesha kiwango anachohitaji. Kwa tumeweka huo utaratibu, aonyeshe hicho kiasi ili tujue. Mpaka sasa hivi najua tuna watu wengi, tuna makampuni mengi ya ndani na nje ya nchi yameonyesha nia ya kutaka kuja kununua korosho zetu. Sasa tunasema nafasi iko wazi, waanze kuomba, waanze kuonyesha interest, kujisajili. Alafu wakishajisajili sasa, tutakapoanza minada ile, minada hiyo tutaendesha kwa kutumia soko la bidhaa. Yani ile platform itakuwa ni soko la bidhaa. Maana yake nini? Maana yake tutakavyoendesha, kama kuna korosho ziko Lindi au ziko Mtwara au ziko Mkuranga au ziko nini, zote zitatengenezewa kitu tunaita catalog ambayo inaonyesha aina gani za korosho ziko katika haya magara. Zikishaonyesha ile catalog ile, ndio tutakayoitangaza sasa kwamba wiki hii, na labda by the way minada tunafikiria tutapeleka kwa wadau, tunataka ifanyike mara mbili kwa wiki. Mara mbili kwa wiki. Sasa basi, wakati minada hiyo inakwenda kufanyika, tutatangaza mnada wa kwanza tunauza korosho tani ngapi, za katalogi zipi, ziko kwenye magara gani, zina ubora gani, zina madaraja gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.